Hai. Mimi nimeona bora niitike wito, maana siku zote unaishia kusema tu tuonane, tuonane, tuonane. Kwa leo imefika hatimaye nimeitika wito.
Kwani unaondoka sasa hivi?
Hata kama siondoki saa hizi,
Maana nakuona una haraka wewe kama mkojo wa asubuhi.
Si unajua ukipenda lazima uwe na haraka.
Haya basi, ngoja nikwambie. Unajua mpenzi wangu, kuna jambo ambalo nimelifikiria kwa muda mrefu sana, na hilo jambo lilikuwa linaniumiza akili kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. Mwezi huu tunaenda kumaliza mwaka, ndio nimekuja kulipata jibu jana, ndio maana nikakwambia tuonane.
Jambo lipi ile ambalo unataka kuniambia limekuweka kichwani mwaka mzima wote mpaka leo hii unataka kulitoa? Haya, niambie.
Hata usijali. Sasa unajua kuna baadhi ya majina nilikuwa nakuita, naona kama vile nakushushia hadhi, kwa sababu wewe hadhi yako yani ni hadhi ya juu. Wazungu wanasema yani wewe ni high level, sio low level. Sasa majina nayokuita wewe ni yale majina ya low level. Kwa mfano tena kuita sijui my carpet. Sasa ile carpet sijui la msikitini, sijui la shule za msingi, sijui la chekechea, sijui nakuita my sweetheart, my Russian. Mara sijui nikuite my sweet. Sasa pipi ya shilingi 50, sijui ya shilingi 100, sijui ile pipi duara ile. Mara sijui nikuite my ubani, ubani wa shilingi 200, sijui shilingi 500 wanaotumia kujifukiza, na hadhi yako na jinsi ulivyo muonekano wako, vitu viwili tofauti. Kwa mimi nikakutafutia jina, hilo jina ni zuri, wewe mwenyewe utakao ulifurahie. Tena sasa nakupa majina haya manne ili uchague ambalo litakuwa bora zaidi, lakini katika uchaguzi wako na mimi pia nina chaguo langu.
Haya, nipe hayo majina.
Mimi nilikuwa naona nikuite ng'ombe wangu. Kwa sababu gani ng'ombe wangu? Ng'ombe ni mnyama ambaye ni ana thamani kubwa sana na anapendwa na wazee, watoto, vijana, hadi vibogoyo wanampenda. Na ana thamani kubwa, anauzwa bei kubwa kama msimu wa sikukuu, 800,000, 900,000 mpaka milioni.
Umenichoka.
Kama sio hilo, basi nikuite farasi. Farasi ni mnyama maarufu sana, afu ni adimu na ana gharama kubwa sana. Usipolipenda hilo mpenzi, nikuite ngamia, mnyama anayechinjwa kwenye mashughuli ya watu maarufu, watu wenye pesa zao, na ukimgusa pale aise, bila kutoa bilioni sijui milioni 8 haujampata. Kama sio hivyo, basi nikuite punda wangu. Saheni, nadhani utakuwa umelifurahia mpenzi wangu, sijui.
We, nenda huko. Kwa majina yote hujayaona mpaka uniite mnyama.
Sasa mpenzi, sina kupandisha hadhi eh?
Kwa jina la mnyama ndo unasema kwamba eti umenipandisha hadhi.
Sasa hiyo pipi na hiyo
Kwa hiyo ina maana wewe umeniweka maandalizi ya baadaye, yani sikukuu inayokuja.
kweli kuwa uyaoni. Yaani mimi nakupandisha thamani, nakupandisha hadhi, wewe unajishusha, si ndio?
Hapa hakuna samani.
Kwa bora nikute my carpet ile na kanyaga kanyaga my sweetheart.
Bora hata uniite hivyo. Wewe uniite mnyama mimi.
Hey.
Kwa hiyo umeniweka maandalizi ya sikukuu inayokuja.